Kwanza natoa shukrani kwa waandishi wa habari wote ambao wameweza kuhudhuria hapa, na pili napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana bila yeye tusingefika hapa. Mimi naitwa Fadhil Magia, champion professional boxer, natokea uwanja wa Kivita Boxing Club chini ya kocha Kwame Nkrumah, na napenda kutoa shukrani kwa HB Sadek Boxing Promotion, maana bila wao na sisi tusingekutana hapa tulipo. Mimi ni bondia mkubwa sana Tanzania, lakini nafasi tulikuwa hatujapata, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na HB Sadek Boxing Promotion kwa kuweza kuniamini na kuweza kunipa nafasi nyingine, kwa sababu hii mikanda unaiona mbele, WBA Pan Africa nilichukua Nairobi, WBA Pan Africa nilichukua South Africa, na niliwapiga mabingwa wengi Uingereza, Indonesia. Kwa hiyo naamini kabisa katika hili ambalo wameliandaa, aidha wameamua kulifanya, ni tukio kubwa sana kwangu na tukio kubwa sana kwa Watanzania. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi hii na kunipa kipaji hichi cha mikono yangu, na natoa shukrani nyingi sana kwa Watanzania kwa sababu naamini bila nyinyi na bila sapoti zenu tusingefika hapa tulipo. Kwa hiyo nashukuru sana waandishi wa habari na nashukuru sana kwa Watanzania wote wajitokeze kwa wingi waweze kutupa dua na maombi yao ili tuweze kwenda kufanya vizuri ndani ya Rock City Mwanza zidi ya kwenda kumkabili Mphilippines.
Splash.
Mabondia Philippines, Thailand, Indonesia
Mwenyewe amenyosha mkono rais japo
nimewakuta, nimewaona na nawajua vizuri sana kwa sababu nishapigana nao sana. Nawajua vizuri sana. Ukiwaona unaona kama laini, lakini wanakuwa ni mabondia wagumu, wagumu sana. Kwa hiyo naamini kabisa nimejiandaa vya kutosha chini ya HB Sadek Boxing Promotion, maana wao ndo wananiwezesha kwa kufanya kila jambo. Kwa hiyo kikubwa ni maombi kwa Watanzania wajitokeze kwa wingi ili tuweze kwenda kufanya vizuri Mwanza. Na nashukuru vile vile Mwenyezi Mungu katika hizi safari wametupa fursa nyingine za kwenda utalii, na maana tutaenda mabondia wote ambao watashiriki mashindano haya kuelekea Mwanza, tutaenda utalii. Na maana utalii kuna kuangalia nyama, kuna kuangalia mamba, kuna kuangalia vitu vingi sana. Kwa hiyo hii ni fursa nyingine. Pili, napenda sana kwa kocha wangu Kwame Nkrumah kwa sababu yeye ndio kama jiko ambalo ananitengeneza.
Unatuangusha sana.
Ukiniangalia hivi unaweza kuniangalia kwa wasiwasi, lakini mimi ni bondia mkubwa sana ambao Watanzania baadhi wanajua nini ninachokifanya, na naamini kabisa sitoangusha Tanzania.
Unatuangusha sana sana sana.
Waniombee dua nyingi. Huu mkanda unaona mbele huu, naamini kabisa itabaki Tanzania kwa dua zenu.
Yeah, bado naambiwa warekodi.
Asante sana. Mabibi na mabwana, habari zenu? Wakubwa shikamoni, wadogo marahaba. Kwa majina anaitwa Stumai Muki. Ni bondia wa kike kutokea jimu ya kocha Kwame Nkrumah Master, uwanja wa Kivita. Nashukuru sana kwa uwepo wenu wote hapa. Na nimependa kwanza kufurahi kupata nafasi hii ya kwenda kuwakilisha vizuri kabisa jijini Mwanza, jiji ambalo ni kubwa sana kabisa. Pili, pia nimefurahi kupata utalii wa ndani jijini Bukoba, Karagwe. Tunakuja huko jamani, mkae vizuri kabisa. Tatu, ninachopenda kuambia kwa maandalizi nafikiri niko vizuri kwa sababu nimetoka Uturuki tarehe 25 toka kucheza kule, japo mechi yangu nimepoteza kwa pointi, ila namshukuru Mwenyezi Mungu kiafya bado niko sawa kabisa. Kwa hiyo ninachopenda kuambia maandalizi yako vema kabisa, nimejiandaa vizuri kukabiliana na mpinzani wangu Egine Kayange. Kwa hiyo ninachoomba Mwenyezi Mungu atuepushe na magonjwa ili tuende tukafanye vizuri jijini Mwanza Rock City, jiji kubwa kabisa hilo. Sina mengi zaidi ya hayo.
Nachopenda kuambia mkaribie jamani, hata mkikosa nauli mnaweza hata mkanipigia simu nikawachangia kidogo.
Habari za leo. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo ambayo tumekusanyika hapa. Kwanza nashukuru promotion na kamisheni yangu ya ngumi ambayo imetupa nafasi ya sisi wanawake kuweza kuwakilisha katika hii pambano. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu, tunaomba aendelee kutupigania. Tunawashukuru waandishi wa habari wote mliokusanyika hapa. Nadhani sisi ni mabondia wa ngumi za kulipwa. Mimi naitwa Egine Andengenye Kayange, ni kutoka Mbeya, naishi Manzese. Kwa hiyo mimi ni bondia ambaye nimechaguliwa kwenda kuwakilisha kwenye Royal Tour. Naamini nitafanya vizuri. Bila shaka Watanzania wanazijua kazi zangu. Nikisema imbombo ngafu sirudi nyuma. Tunaomba uzima, Mwenyezi Mungu atutangulie mimi na mpinzani wangu tusipate maradhi, ili tuweze kuwapa ladha Watanzania, watu wetu wa Mwanza, tuweze tukahamasishe vizuri ili tuweze kufanya kitu kizuri ambacho kitapendeza kwa jamii yetu. Sina mengi ya kusema, zaidi zaidi nashukuru uongozi wangu, namshukuru kocha wangu Master Kinyogori, Amadi Kiungo, meneja wangu Sigawan na wote ambao wanahusika kunitunza kwa safari yangu ya boxing mpaka leo, ambao sitaweza kuwataja kwa leo kwa sababu muda wetu ni mdogo. Naomba wote tuelekeze macho Mwanza, twende tukafanye kitu kizuri zaidi.
Kwanza niwasalimie mashabiki. Asalamu alaykum ndugu zangu Waislamu. Bwana Yesu asifiwe ndugu zangu wa Kristo. Kwanza ningependa kushukuru uongozi ambao uliandaa hii fight HD Sadek. Nimewashukuru sana na nawakubali kwa sababu kwenye fight zote ambazo walizoziandaa hakuna fight ya kinyonge. Fight zote kali na kila fight ukigusa imo, hawana mchongo. Kwa hiyo kuanzia fight ya kwanza mpaka fight ya mwisho napenda sana kuwashukuru. Pili, wadhamini wetu Lubuan Pharmacy, tunapenda sana kuwashukuru kwa sababu tunajiamini, tukipigana tukiumia, na maana tunapata matibabu free kabisa. Chengine pia kampuni ambayo iliyotusimamia hapa Neverland Hotel, pia tunawashukuru kutuweka mahali hapa, tupo urufani tunakula upepo, kwa hiyo ina maana ni hadhi kubwa sana ya pambano letu. Kwa majina nadhani kuna wengine hawanitambui. Mimi naitwa Saidi Mkola, japokuwa kuna wengine mtaani wanatambulisha kwa jina la ajabu ajabu ambalo mimi sitaki kulisikia. Wale ambao wanatambulisha kuanzia leo wanaposema huyu ni bondia yule ambaye Morogoro kampiga mtu mpaka katapika, ile bwana mjina ile sitaki. Kwa hiyo mimi ni bondia ambaye napiga kuua sasa hivi. Kwa hiyo kwa huyu mpinzani wetu Chichi Mawe ambaye tumekutana naye kwa sasa hivi, tunaamini ni bondia mzuri, ni mzoefu kwa Tanzania hapa, ni bondia pekee ambaye mwenye mechi nyingi. Ana mechi 72. Kwa hiyo ina maana mimi nakubali nakutana na bondia mzoefu, ana akili, ana spidi. Kwa hiyo nadhani hii ni challenge kubwa sana ambayo naenda kuipata, na naamini atake atapigwa, asitake atapigwa tu. Chengine pia kwa maandalizi yetu nisisahau kabisa kuitaja Cholila Boxing Club na mabondia wenzangu ambao wamesema bega kwa bega wanasindikiza Morogoro, wanasindikiza Mwanza kwenda kumpiga Chichi Mawe. Cholila wanyoshe mkono, yule ndo anampiga Chichi Mawe, sio mimi. Yule ndo anapiga Chichi Mawe, sio mimi. Nashukuru jamani kwa hiyo.
Nadhani wote tuko salama kabisa. Mimi naitwa Francis Miyeyusho aka Chichi Mawe, piga ua garagaza. Ni champion wa kutoka Kinondoni na mimi ndo champion ambaye Manzese nzima wananijua, mimi ndo kiboko yao. Watoto kama hao wadogo wadogo wanaongea, waga mimi siongei sana, wanatambaga pande zao, lakini pande zangu waga watambi. Mimi nimejipanga vya kutosha, namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Chini ya kocha wangu Master Steve Shakuru pamoja na mdogo wangu Doi Mawe. Na nimejipanga vya kutosha, na pia vile vile nawashukuru sana wadhamini HB pamoja na Royal Tour kwa kutupa fursa kubwa kama hii. Mimi nimejipanga vya kutosha, ila mtoto mdogo yake maneno tu, lakini tarehe 30 tukutane hapo Rock City Mwanza Moro. Alafu pia ajue kwamba mimi ni mtu wa Mwanza, ila nimezaliwa Dar es Salaam, baba yangu mama yangu wote wametoka Mwanza. Kwa hiyo jua kabisa hizo kunipiga nyumbani kwetu, tamtandika vibaya mno. Kazi kazi.